Bila shaka hapa tunakuweka live ili uweze kusikika kwa uzuri kweli kweli. So dakta
Ya, asante sana. Nimekuwa nikifuatilia hapo kipindi na nikamsikia mkongwe legendari Edo Kumwembe akisema wachezaji, ubora wa wachezaji wa kizawa umepungua, nami naungana naye mkono moja kwa moja. Na juzi nilikuwa nafanya utafiti namna ambavyo wachezaji wa kizawa hawaaminiki, lakini vile vile wachezaji wa kigeni wamezidi kuongezeka siku hadi siku. Nitakupa mifano hai sana. Kuna vilabu ambavyo vilikuwa havina utamaduni kabisa wa kuwa na wachezaji wa kizawa, lakini wachezaji wageni, lakini hivi sasa kila siku wanaitwa wachezaji wageni. Mfano Mtibwa Sugar ilikuwa ni purely wana wachezaji wa ndani pekee, lakini hii leo ukienda Mtibwa Sugar kuna wachezaji wanne wa kigeni. Ni ongezeko la wachezaji watatu wa kigeni kutoka msimu uliopita ambao walikuwa na Boban Zirintusa peke yake, lakini msimu huu wana wachezaji wanne wa kigeni na bado wanaendelea kusaka wengine wa kigeni. Lakini ukiachilia mbali hilo, nenda timu kama Kagera Sugar ambayo haikuwa na utamaduni kabisa na kuwa na wachezaji wa kigeni. Hii leo Kagera Sugar ina wachezaji sita wa kigeni ambao ni ongezeko la wachezaji wasiopungua watano kutoka msimu uliopita. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba quality kwa wachezaji wetu inazidi kupungua, wanashindwa kuendana na kasi ya mahitaji ya vilabu vya sasa, na ndio maana vilabu vingi vinakwenda kutafuta wachezaji nje. Gharama ya kuleta mchezaji naam
Ahmed Ali, usiondoke kwenye line, tunarudi tunapata matangazo kidogo.
Mwembe kwamba wachezaji quality wanapungua kwa kasi sana kwenye ligi yetu, na ndio maana jicho la watu wengi limekuwa likielekezwa nje kwa maana ya vilabu. Nimekupa mfano hapo wa Mtibwa na Kagera, lakini vile vile nenda kawatazame watu kama Biashara, wamesajili wachezaji wengi wa kigeni mpaka wengine wanashindwa kuwalipia vibali vya kazi na vibali vya TFF, lakini yote ni nini? Wanatafuta quality kutoka nje ya nchi. Na mpaka ligi inamalizika, timu pekee ambayo hazina wachezaji wa kigeni ni timu za majeshi pekee, kwa maana ya Prison, Polisi Tanzania. Na hawa wenyewe ni swala la muda tu, subiri, lakini wenyewe vile vile watakwenda kuchukua wachezaji nje kwa ajili ya kuongeza kwenye vikosi vyao. Lakini nini mbaya zaidi, rudi mpaka ligi daraja la kwanza Championship, na timu ina wachezaji wa kigeni ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza, ligi ambayo ungetarajia kuona vijana wa Kitanzania wakipepetana huko, lakini huko wachezaji wa kigeni vile vile wamejaa. Singida walikuwa na wachezaji 12 wa kigeni kwenye ligi daraja la kwanza. Sasa mpaka ligi daraja la kwanza kuna wageni, vijana wetu watacheza wapi? Na maana yake ni kwamba hakuna hiyo quality ya kuweza kuwaridhisha wenye timu kuweza kuwapa nafasi kwa ajili ya kupandisha daraja. Kwa hiyo mimi nimalizie kwa kusema kwamba naungana moja kwa moja na Edo kwamba wachezaji quality, wachezaji wenye ubora kwenye nchi yetu wanapungua kwa kasi kubwa sana.
Na kabla hujaondoka, kuna swala la quality ambalo mmelibainisha hapa. Vipi kuhusu kauli hii ambayo inatumika kwamba wachezaji wetu wazawa hawajitambui? Ni kauli ambayo inabainishwa sana. Pengine kwako wewe unasemaje?
Wapo baadhi wanaojitambua na wapo baadhi wasiojitambua. Hata wageni ambao tunawaleta wapo baadhi wanajitambua na wengine hawajitambui.
Ndio.
Kwa hiyo ni kaliba ya kibinadamu, ila wanategemea wa hapa nyumbani wajitambue zaidi, kwa sababu ni kazi yao wakiwa nyumbani. Kwa hiyo ukiona mgeni na mwenyeji hajitambui, mwenyeji anapata lawama zaidi, kwa sababu analaumiwa na watu wa nyumbani kwao.
Tunafanyaje sasa Ahmed? Ya, way forward tunafanyaje sasa ili huu ugonjwa unaonekana unazidi kuwa mkubwa sana. Kama ni kansa inazidi kututafuna kweli kweli. Tunafanyaje sasa kwa kuwasaidia vijana? Shida iko wapi? Shida kwa wachezaji au shida sisi wenyewe jinsi gani ya kuwatengeneza?
Shida iko maeneo yote, wachezaji la vile vile na vilabu. Bado hakuna serious program za youth. Bado vilabu vingi youth program zinafanywa kwa ajili ya kutimiza matakwa tu ya kikanuni, matakwa ya club licensing, Lakini sio kwa ajili ya kudevelop vijana. Kwa hiyo tukiwa na nia ya dhati, tukiweka nia ya dhati kwenye kudevelop vijana, naamini kabisa hiyo shida inaweza ikapungua. Mtibwa walikuwa na hiyo program ya kudevelop vijana, lakini vijana wao wamenusurika kuishusha timu misimu miwili mtawalia. Sasa wameamua kwenda kutafuta watu wengine nje. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba shida ni iko pande zote mbili.
Ndio.
Na shida tunaifahamu. Kwa hiyo tukijikita kwenye kutatua shida tunaweza tukarejea kwenye ile zama ambazo zilikuwepo, ambapo mastaa wanakuwa ni watoto wa nyumbani.
Ya, sawa sawa. Naam, Ambangile, bila shaka umeridhika na jibu la Ahmed Ally.
Ahmed bwana hajataka tali kung'ata uma.
Na mimi ndio ninachomkubalia.
Hebu kama unaweza ukaicheza sauti ya Angetile hapo, ni Angetile usiku.
Yaani sawa. Bwana Ahmed Ally, pongezi sana.
Asante sana bwana.
Na natumai pia mna baadaye hivi mna Prince tazungumza.
Ya, tuna mkutano saa 7 kamili pale Serena. Karibuni sana redio ya nyumbani Wasafi. Tuje tutoe maelekezo kuhusiana na Simba Sports Club na mipango mingine ya kambi na nini. Yes.
Kifaa kweli kweli mnakidondosha saa 7 mchana.
Saa 7 mchana utakuwa ni mkutano wa waandishi wa habari, lakini kuna mtu mpya anazungumza kwenye huo mkutano. Kwa hiyo itakuwa ni mchana fulani hivi mzuri wa kupata lunch na kusikia maneno mazuri ya kimaendeleo kutoka Simba Sports.
Manake kuna mengi sana yanatajwa. Vipi Miquissone naye? Vipi tutayasikia hapo hapo kwenye mkutano?
Kila kitu kitakuwa hadharani hapo na wala msiwe na wasiwasi. Tusimalize uhondo.
Haya.
Kuna mambo mazuri kwenye mkutano huo.
Sawa sawa.
Bwana poa sana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Haya, nadhani.